Wewe kama umeshamchoka mtu, ndugu yangu, mwambie bwana, mimi na wewe basi, ili aangalie ustaarabu wake, eh? Kwa sababu mahusiano sio vita. Ukishaona fulani hauendani naye, mweleze, sio unampotezea muda kwa kumdanganya danganya tu. Hapana, mwambie tu ukweli. Sasa unakuta mtu asemi hivyo, eh? Wakati anataka jambo lake, kamzoesha kuongea naye mpaka saa 7 usiku, wanachati mpaka alfajiri, kuna wakati mpaka vya kuzungumza hakuna. Leo hii unatumiwa message karibia 30 hujibu, unapigiwa simu missed call 40 hupokei simu, alafu asubuhi unaulizwa, baadaye umwambie mtu ukweli, bwana, mimi kiukweli hisia na wewe tena sina, nilichokuwa nakitaka ni mzagamuo tu basi. Hasemi hivyo, na wakati tupo katika dunia ambayo tunatakiwa tuelezane ukweli. Unamkuta mtu sura nyeupe, macho makavu, unamsikia tu nilipitiwa na usingizi. Wewe usingizi ulikupitia kwenye staili gani mpaka ukakupitia? Kwa hiyo wewe siku hizi umeanza kupitiwa na wewe, alafu unaokupitia ni usingizi. Mbona wakati hujapata unachokitaka ulikuwa upitiwi? Huo usingizi umekuja kukupitia baada ya kupata unachokitaka na kugundua kwamba huyu mtu siendani naye, hutaki kumwambia ukweli, unaamua kupitiwa na usingizi. Usingizi unakupitia, mnakwenda wapi? Mnakwenda kufanya nini? Kwa sababu gani? Oh, mimi usingizi ulinipitia ndio maana sikusikia simu yako. Wewe usingizi upi? Na kwa nini usingizi ukupitie wewe? Kwa nini usiwe unakupitia siku zote? Mkajenga au mahusiano ya kupitiana wewe na usingizi mpaka ukupitie wewe ushapata kitu chako. Usingizi umekupitia hiyo, umekupitia hiyo which? Usimwambie tu mtu ukweli, bwana, biashara mimi na wewe imeisha, ili awape nafasi watu wengine. Watu wako wengi, huenda anakuheshimu. Wewe unataka nimepitiwa na usingizi. Wewe umezoea kupitiwa, eh?